Naam, bwana mwanadada mfanyabiashara hapa Tanzania jijini Dar es Salaam, Shilole anayefahamika kwa jina la Shishi Food, Shishi Baby ambaye ndo mmiliki wa Shishi Food. Ni kwamba baada ya mambo mengi kuendelea huko mtandaoni ikiwemo pia na lile suala la aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, tunamzungumzia NUHU MZIWANDA, kuonyesha wazi kwamba anahitaji support kwa watu mbalimbali, na kuna nyimbo mpya ambayo NUHU MZIWANDA ameivujisha kionjo, ambapo katika hiyo nyimbo ni kwamba Shilole ametajwa au vibana. So kuna mambo mengi sana yametokea, na moja kati ya vitu ambavyo vime happen bwana ni kwamba Shilole ameenda Clouds pale kufanya interview, na katika hiyo interview kuna vitu vingi tu tofauti tofauti ambavyo amevizungumza kuhusiana na maisha yake na vitu vingine vingi sana. Moja kati ya vitu hivyo ni kwamba Shilole kwanza kabisa ameadmit na kuonyesha kwamba amemkubali msanii ambaye anafahamika kwa jina la Dikazi, amempa maua yake. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo limemake headline ni kuhusiana na yeye mwenyewe Shilole bwana ameweka wazi kuhusiana na utajiri wake kwa sasa hivi ni almost bilioni 1 za Kitanzania. Hapa kupitia page ya Clouds wameripoti kuhusiana na vitu ambavyo Shilole amejibu baadhi ya maswali pale redioni, ambapo anasema kwamba Shilole anadai ni ngumu sana kupiga hesabu za haraka haraka na kujua thamani halisi ya utajiri wake, ila hawezi kuwa chini ya bilioni 1. Kwa lugha rahisi au na nyepesi ni kwamba Shilole ni bilionea. Mambo hayo. Lakini ukiachana na hilo pia Shilole ameonyesha kwamba hapendi kabisa masihara kuhusiana na watoto wake, ana mabinti huyu, na amesema kuna mdau pale alituma message pale redioni akasema kwamba je, Shilole atakubali kuwa mkwewe? Shilole akageuka bwana kama predator na akawa anaangalia ni amesemaje huyo, yani kuonyesha kwamba kutilia mkazo kwamba Shilole hataki kabisa masihara kwenye suala zima la mabinti zake. Na katika wazazi ambao wako very strict mmoja wapo ni Shilole, anakazania sana wanayo wasome na hata kuwaweka kwenye mitandao ni kitu ambacho hafagilii. So hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimake headline katika interview ambayo Shilole ameifanya pale Clouds. Ukiachana na hilo pia kitu kingine ni kwamba Shilole bwana amezungumza sasa kuhusiana na issue ya NUHU MZIWANDA, kwamba NUHU MZIWANDA bwana huko mitandaoni amekuwa akiomba support, amekuwa akiomba mashabiki wakamwombea collab kwa Diamond, amekuwa akimcheki Baba Levo, amekuwa pia katika nyimbo yake mpya ambayo imevuja hivi karibuni, yeye mwenyewe ameivujisha akiwa yuko studio, alimtaja pia Shilole. Sasa Shilole yeye mwenyewe amesema kwamba kitu pekee ambacho Shilole ameweza kumshauri msanii mwenzie NUHU MZIWANDA ambaye alishawahi kuaga mpenzi wake huko zamani ni kufanya kazi na kuacha hicho anachokifanya hivi sasa, yani kwamba anatakiwa ajiamini, akiamini kuwa hakimsaidii hicho anachokifanya, aache kutia huruma, afanye kazi. Yani mwanaume aache kutia huruma, ajitume, afanye kazi. Hayo ni maoni ya Shilole pia kwenda kwa NUHU MZIWANDA. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.